Ndugu wa Tanzania, ningependa nichukue nafasi hii kuinsist tena kuhusiana na tangazo ambalo nilitoa, tangazo la nia ya kufanya rally katika majengo ya Umoja wa Mataifa wakati ambapo mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa utafanyika tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2018. Na katika tangazo la awali, ndugu zangu, nilikuwa nimewakilisha kwenu ombi la kuomba kwamba wana diaspora na wanajamii wa Tanzania mbalimbali ambao wameguswa na mambo haya ambayo tunataka ya komeshwe na yasiendelee tena katika taifa letu na bara zima la Afrika, la mambo ya udikteta, mambo ya uonevu, mambo ya extrajudicial killings, mambo ya kukiuka katiba na mambo ya kutawala pasipo kuzingatia utawala wa sheria na mambo ya kukandamiza uhuru wa vyombo vya habari ili uonevu ufanyike katika giza. Watu ambao wamechoshwa na kufedheheshwa na mambo haya, nikawa nimesisitiza kwenu ndugu zangu kwamba mambo kama haya hayawezi kufikishwa mwisho iwapo hatutauonyesha ulimwengu jinsi ambavyo udikteta ulivyo mchafu katika Afrika na unavyosababisha madhara si tu kwa Afrika bali kwa dunia, na pia ili madikteta wenyewe binafsi wajue kwamba masuala ya udikteta ni ya aibu, na masuala ya udikteta ni riski, na masuala ya udikteta yataharibu prospect zao za kuwa viongozi bora, na masuala ya udikteta yataharibu hata legacy yao, na zaidi ya yote masuala ya udikteta yataondoa usalama wao. Ndugu zangu, pia nilisema kwamba harakati zozote zile za kudai haki na usawa na demokrasia katika sehemu yote ya dunia haziwezi kuzaa matunda iwapo zitakuwa za maneno matupu. Na vile vile nilisema kuwa haiwezekani harakati za kudai usawa, uhuru na haki za binadamu katika sehemu yote ya dunia zikawa zimebebwa juu ya mabega ya mtu mmoja in terms of gharama na muda na uhusika, representation. Kwa hiyo ndugu zangu, nikawa nimewakilisha kwenu hitaji la kwamba tuchange michango ambayo lengo letu liwe ni la kufikisha michango ya dola 350,000 kwa ajili ya kufanya mkutano mkubwa ambao utaweza kuleta attention ya dunia kuhusu udikteta unaoendelea Afrika na particularly Tanzania. Ndugu zangu, baada ya kutoa tangazo hili, kuna waliosema kwamba ati mimi nilikuwa nataka kufanya fundraise hii kwa manufaa ya binafsi. Kabla sijaendelea kusema mengi, niseme tu kwamba iwapo fundraise hii haitafikia threshold ambayo nafikiria kwamba tutaweza kufanya mkutano huu, threshold ya nusu, angalau nusu, basi fedha hizo zitakazokuwa zimechangwa mnaziona kwenye goandfundme.com. Zile fedha ambazo zinachangwa kila siku mnaziona. Nitatafuta uwasiliano wa jinsi ya kuwasiliana na Tundu Lissu au na wazazi wa Akwilina au na wazazi wa Ben Saanane na kuzituma kwao. Na nisingesema haya kama nilikuwa na nia ya kutumia fedha hizo kwa njia yoyote ile ya binafsi. Na naonekana wazi hapa kwenye TV, kwenye mtandao kwamba nimetamka haya. Tutafanya tu mkutano na rally hii Umoja wa Mataifa iwapo tutafikia threshold fulani ambayo itatuwezesha kufanya angalau not watered down a little ya version ambayo nilikuwa nimekusudia. Lakini sioni sababu yoyote, kama kweli ninaamini matatizo ya udikteta yaliyopo Afrika, labda iwe ni mawazo yangu mwenyewe, matatizo ya udikteta yaliyopo Tanzania, uonevu ulioko Tanzania, mauaji yanayoendelea Tanzania, double standard zinazoendelea Tanzania, uharibifu wa maisha ya watu unaoendelea Tanzania, uharibifu wa uchumi unaoendelea Tanzania, ufisadi unaoendelea Tanzania, kama kweli ninavyofikiria ni sawa, uminywaji wa vyombo vya habari, uhovyo wa hata viongozi wa serikali kusikiliza simu za watu binafsi kama vile walikuwa ni ma house girl wao, ma house boy wao, house girls wao. No one in the government has the right to be listening to your phone or to read your Facebook what you are talking to your friends. Eti kisa wataka kusikia kama unasema neno lolote against rais. Rais gani ambaye hata mtu akisema kwamba rais gani huyu anafunguliwa mashtaka? Anyway, Kama kweli matatizo yaliyopo ni haya, sioni sababu yoyote ya ndugu zangu ninyi pamoja na mimi kushindwa kuchangia gharama hata ya $1, hata ya $5, hata ya $10, hata ya $20, kadiri ya uwezo wako, kwa sababu ndicho kiwango ambacho nilitazama na kuona kwamba kwa tathmini ni kiwango kidogo sana, lakini kwa kuwa tuko wengi kitafikisha lengo letu. Tatizo ninaloliona ni kwamba kila mmoja anasubiria akisema kwamba kuna watakaotoa au nitatoa kesho. My friends, masuala ya kimataifa hayawezi kufanywa namna hiyo, yanafanywa kwa goals na yanafanywa systematically. Lazima tuwe na goal ya kukusanya karibu $40,000 kila wiki kwa wiki 8 zinazokuja. Lakini mpaka sasa hivi so far kuna mchango ya $160 peke yake. Imagine we are aiming to raise dola 350,000, lakini mpaka hii leo tumekusanya $160 peke yake. Je, ni kwamba hatuwezi? Si kweli. Je, ni kwamba hatuoni umuhimu? Si kweli. Ni kwa sababu tumefikiria kwamba labda wako watakaotoa, na wengine tukafikiria kwamba ngoja nitasubiri mpaka mwezi ujao nitatoa. Katika masuala ya kimataifa, ndugu zanguni, hauwezi kufanya hivyo, kwa sababu lazima uelewe what you are working with so that you can arrange the timetables, the bookings, the arrangements na kadhalika, and the acquiring of different services you need in a particular operation. Kwa hiyo ndugu zanguni, lazima ili tuweze kufanikiwa tukusanye dola angalau 40,000 kwa wiki, kwa wiki 8 zijazo kuanzia leo hii. Na nawaomba sana sana, fedha hizi ni nyingi sana, zinaonekana kama zingekuwa zimekuwa shouldered na mtu mmoja, lakini ni fedha kidogo kulingana na ambacho tunakusudia ku accomplish. Na kama hatutaweza kufanya rally hii, celebration ya wanaotutukana na kutukebehi, celebration ambayo mliona tarehe 26 mwezi wa 6 wakati Mange Kimambi alipokuwa ametangaza maandamano yakishindikana, ingawa polisi waliudhihirisha ulimwengu kwamba udikteta aliyekuwa anazungumzia upo, kwa jinsi ambavyo walikuwa wanaranda mitaani wakiwa na bastola na RPG na mabomu, wakiwa wamejiandaa kuumiza na kuua wananchi, na kutangaza kwamba watawapiga watu vipigo vya mbwakoko, na kutangaza kwamba watawapiga watu wakasimulie baba zao. Waliudhihirishia ulimwengu kwamba Tanzania kuna udikteta unaosemwa. Lakini hata hivyo, kushindikana kufanyika kwa maandamano yale kumefanya waliokuwa wanafanya matendo ya utekaji, matendo ya uuaji, matendo ya double standard kuwa na impunity, kujipiga kifua na kusema kwamba tuliokuwa tunayafanya inaungwa mkono. Kumbe si kuungwa mkono, bali wananchi walishindwa kuandamana kwa sababu ya kutishwa. Sasa ndugu zangu, mkutano wa UN hakuna atakayeweza kututisha tunaokwenda kufanya rally UN. Atakayetukwamisha ni sisi wenyewe kushindwa kutoa $5, atakayeshindwa ni sisi wenyewe kushindwa kutoa $10. Lakini kama hitaji ni kubwa kama ninavyoliona, kama siko naive, ni swala ambalo ndugu zangu nawasihi sana, we can do it now. Na labda niseme kama tutashindwa kutimiza lengo hili, to me, kwangu mimi itakuwa ndio the end of the beginning and the beginning of an end. Sijui nitaenda wapi, sijui nitaendelea na kitu gani tena, kwa sababu kama ni action itakuwa imeshindikana na siko tayari tena kuwa ni mtu wa maneno matupu. Kwa hiyo itakuwa ndio mwisho wa harakati zangu na sitaendelea tena kuzungumza maneno matupu iwapo action ambayo ingeweza kuleta tangible result imeshindwa kuungwa mkono. Na ndio hasa sababu nilikuwa naomba ndugu zangu kupima wale ambao wanasema kwamba wanaunga mkono juhudi zangu za kutetea kwa maneno, juhudi zangu za kukemea kwa maneno, kama kweli watakuwa ready kwenda kwenye hatua nyingine tena za kufanya kwa matendo, za kuonekana mbele za ulimwengu. Lakini kama hili likishindikana, mimi nitafanya nini tena? That will be the end of it. Fedha zozote zitakazokuwa zimepatikana kidogo, Nitatafuta anwani ya Lissu, nitatafuta jinsi ya kuwapata kina Lissu au Ben Saanane au Akwilina wazazi wao, I mean wazazi wa Ben Saanane au wazazi wa Akwilina au wote kwa pamoja na kuzituma kwao.